Karibu kwenye habari za spoti. Mimi naitwa Timothy Kipnusu na ng'wananga na taarifa kwamba bingwa wa tenisi kwa chipukizi barani Afrika Angela Okutoyi, ambaye alikuwa msichana wa kwanza nchini Kenya kushinda mechi ya chipukizi ya mashindano makuu ya Grand Slam, ameimarisha mazoezi yake huku akijiandaa kwa mashindano yajayo ya Grand Slam. Okutoyi analenga kufuzu kwa robo fainali ya mashindano ya French Open mwezi Mei.
Baada ya kugonga vichwa vya habari na kuandikisha historia ya kuwa msichana wa kwanza Mkenya kushinda mechi kwenye kinyang'anyiro cha mashindano makuu ya Grand Slam ya Australia, Angela Okutoyi sasa anaangazia macho mashindano ya Ufaransa ya Roland Garros yatakayoandaliwa mwezi Mei. Chipukizi huyo mahiri mwenye umri wa miaka 18 ameimarisha mazoezi yake ambapo ananuia kufuzu kwa robo fainali ya mashindano ya Ufaransa.
Preparing to go to Egypt to play some futures 15Ks, and then after that I'll go to Marrakesh and Casablanca to play J1 and also a 15K in Marrakesh, and then I'll go and play AJC under 18 in Tunisia.
Angela alishiriki kwenye mashindano ya Australia na kumpiku Mtaliano aliyefuzu Federica Ugesi kwa seti 3 katika raundi ya kwanza, kisha kumshinda Zara Lake wa Australia katika raundi ya pili kwa seti 3. Alipoteza katika mechi yake ya raundi ya tatu dhidi ya mchezaji wa Serbia, lakini uchezaji wake ulimfanya kuwa Mkenya wa kwanza duniani kufuzu hadi raundi ya tatu katika Grand Slam.
Well, I know now they will want to win me, yeah? So I have to be really prepared and mentally strong. Well, my mentally now, I'm not thinking like I did great in Australia. I'm just putting my mind like I have not achieved anything, so I can do extra harder than what I've done. And I think I'm ready for the challenge.
Frederick Muki, Darubini Michezo.